Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Fundi Majumba. Habari bro?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, I'm happy. Tuko hapa tumekuja kama timu ya Wasafi. Nadhani mmeona logo au sio bwana? This is my logo.
Alafu nyingi hujaivaa hiyo.
Ni kwa sababu sipendi kuivaa mara kwa mara kwa sababu unaichujisha sasa kila siku. Au sio bwana? Macheni yako mengi, tuna cheni za kila design. Sometimes kuna vitu maalum maalum unavaa, sometimes unaachana nayo. So tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa tunasema sadaka, swadaka, au sio bwana, watu waweze kufuturu na kila kitu, watu waweze kuenjoy na kuweza kusupport funga yao. Yes.
Kwa haraka haraka labda unadhani kwa nini labda Wasafi wameamua leo kuja kufutulisha maeneo haya ya Mburahati?
Kwanza ni sehemu ambapo kuna jamii tofauti tofauti, kuna watu wa aina tofauti tofauti, watu wenye uwezo na watu ambao hawana uwezo. Lakini ukiangalia watu wa kima cha chini ni wengi sana maeneo haya. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu amefunga lakini uwezo wake wa kupata futuru ni mgumu, au sio bwana? Kwa hiyo ukifanya sehemu kama hii unakuwa unaweza kuwapata hawa watu pia. Lakini hatumaanishi kwamba hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo, hapana. Sadaka unaweza kutoa kwa mtu yoyote, ni mradi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia unatoa. So that is Wasafi na tunasemaga hii ni yetu sote. Yeah.
Mimi naomba nianzie hapa kuelekea na mwezi mtukufu kwanza, Baba Levo, assalamu alaikum.
Walaikum salam, walaikum salam.
Waislamu wengi ambao wamekusanyika leo ambao wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa upande wako kwanza, jambo kama hili ambalo Wasafi wamelifikiria, wewe unahisi Diamond Platnumz amefikiria nini haswa, kipi ambacho amekipoint mpaka kuandaa siku kama leo?
Unajua Wasafi sio Diamond peke yake. Wasafi ni management ni kubwa. So hii sio WCB, hii ni Wasafi Media. Kwa kuna viongozi ambao wanakaa kama Wasafi Media, wanaona tufanye nini, kitu gani tufanye. Tulifanya Mahaba Ndindindi, sio Diamond. Ile ni Wasafi Media. Au sio bwana? Kwa hiyo tunakaa tunaona kama tufanye kitu gani ambacho kitarudisha kwa jamii kile ambacho tumekipata. So that is very nice. Na sababu tunapata wote, sio Diamond peke yake. So mumkatie manyama Diamond peke yake, ni wote na sisi tu. Yeah.
Kuelekea huu mwezi mtukufu, tunaamini ni mwezi wa kutubu ambao ni mwezi mmoja, lakini watu wengi wanautumia kwa ajili ya kutubu mambo mengi mengi ama dhambi zao.
Yeah.
Unawaambia nini watu ambao bado mwezi huu wanautumia vibaya, haswa nikizungumzia kama kwa upande wa mastaa, mwezi wa kutubu, lakini bado utakuta bado wanafanya vitu ambavyo haviendani na mwezi huu? Wewe neno lako lipi kuelekea na tabia hizo?
Vitu ambavyo haviendani havitakiwi kwa miezi yote, sio mwezi huu peke yake. Na unajua wasanii wako wa dini tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanafunga kwa lazima, kuna watu ambao wanafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini kuna watu wengine hawafungi kabisa. Kwa hiyo ni tofauti tofauti, lakini vitu vibaya kwa watu wote, makundi yote haya ndio wasema havitakiwi kufanyika. Unatakiwa siku zote ufuate vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda, Mwenyezi Mungu anataka watu wafanye. So ukiona mtu anafanya vitu vya hovyo, ni mlevi, anapigana, anafanyaje, mwizi, ujue huyo hafati imani yoyote, anafata imani yake mwenyewe na wehu wake uliomjaa, au sio bana? So that is kwa mimi nashauri watu wengi huu mwezi simuona hata mimi nilikuwa nataka kuachia wimbo wangu wa unaitwa Okay, I'm Okay, nimestop kwa sababu ya kuupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwafanya watu waweze kuutumia kwa ajili ya kutubu madhambi yao. Yeah.
Baba Levo, tukiachana na huko tuje labda kwenye swala la ambalo linaendelea huko. Kuna watu wanatongozana sana kwenye mitandao huko, watu wanalilia sana, wanalia sana huko mitandaoni.
Yeah.
Hii nadhani ni mtu ambaye unaiona kutokana ni mtu wa mitandao huko ambao unaangalia situation ambazo zinaendelea. Kuna msanii ambaye analia kila siku Instagram huko.
Mimi ninavyoona pamoja na mambo mabaya ambayo KAJALA alikutana nayo, nadhani unazungumzia KAJALA. Kutokana na mambo ambayo alikutana nayo, kwa ninavyoona atakubali kurudi kwa Harmonize. KAJALA atakubali.
Kwa nini?
Namuona kwa sababu unavyojua wanawake ni watu ni wengi wa kusamehe sana. Ndio maana umeona mwanaume unaweza ukarukaruka na wanawake huko, lakini ukarudi kwa mke wako na mke wako akakupokea. Lakini mwanamke akiruka mara moja tu unaona moto wake unavyowaka. Kwa hiyo mimi naona KAJALA ni kama atakubali.
Situation vile ambavyo ilianza, watu walizania kwamba Harmonize anatengeneza kiki ya kuipoteza EP ya Diamond Platnumz First of All.
Asingeweza. Harmonize hana uwezo wa kutengeneza kiki ya kumfunika Diamond Platnumz kwenye EP. Nishasema mtu yoyote anayeshindana na Diamond ataishiwa vitu vingi. Ataishiwa akili, maji, damu, hela. Yaani akaunti yake unaweza kukuta ikasoma hata 40,000. Kwa sababu Diamond hivi ninavyoongea mimi na wewe, Ukiwa unaenda Kawe, unapajua Kawe? Unapajua Kawe? Ukimaliza roundabout ya Kawe unapajua? Mkono wako wa kulia kuna majengo yanatengenezwa serikali, unayajua? Ukimaliza tu ile majengo ya serikali, kuna kiwanja kimoja kikubwa sana kabla hujafika kwenye nyumba ya Mwinyi. Kile ni cha Diamond Platnumz. Kimenunuliwa juzi kwa macho yangu, zaidi ya milioni 300 zimetoka pale. Sasa mtu ananunua mavitu kama hayo, ukisema na wewe ununue, labda utaenda kununua wapi? Mbweni labda cha milioni 26. Umeona bana? Sasa wewe unajenga nyumba kwa milioni 200, milioni 300, unatamba sebuleni kwako. Yeye ananunua kiwanja. Au sio bwana? Pale wewe nenda, ukitoka hapa nenda pale waoneshe hicho kiwanja ninachokisema. Kipo Kawe. Kwa watu wa Kawe jirani yao ni Diamond Platnumz pale. Au sio bwana? Kalipa hela kwa macho yangu nimeona. Umeona bana? Sasa ukishindana na mtu wa design hii ni matatizo. Angalia kama hivi analeta riski kama huku. Au sio bwana? Wasafi Media wanakaa, mahela yanatoka kwake, lakini timu inatengeneza system, watu wanakuja huku wanakula, wanamuombea madua na nini. Utapambana na dua yao uwanja mzima, hii utaweza wapi? Au sio bwana? Kwa hiyo anashindana na Diamond, anataka kujiingiza kwenye matatizo ya bure, ataishiwa kila kitu. Kwa hiyo yeye afanye mambo yake. Yeye alikuwa na albamu yake, kama ilikataa, kwa sababu ukiona mtu albamu imekataa ni pale ambapo hapromote albamu, anatoa na nili ngoma zingine nje ya album, ujue kabisa huyu tayari kashakubali albamu imekataa njia. Au sio bana? Na ukisha kuona mtu anapoteana this time soon atajikuta komesha yake ni RAYVANNY. Yes, soon utaona.
Okay. Kuelekea na tetesi ambazo watu wengi wakuwa wakitamani kumjua wifi ama mke wa Diamond Platnumz, ambapo jambo ambalo linawazidi kuwasumbua watu kichwa. Je, Baba Levo unaweza kuwasaidia watu? Kwani huyu wifi wetu anatokea nchi gani na yupoje? Kwanza tutamani tumjue kupitia hapo.
Siku 6 kutokea leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Siku 4 kutokea leo mtamjua kile ambacho tunakitangaza, mtakijua. Kwa atajulikana Diamond mbichi na mbivu za Diamond Platnumz. Siku 4, anza kuhesabu kuanzia leo, mtajua. Au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba sisi wote tunajua kama Diamond, watu wengi wanamuandama kwamba aoe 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 aoe. Naamini 100%, au sio bwana, yeye mwenyewe anatamani akae na mke wa enjoy na kila kitu. Sema unakuta anachukua mwanamke huyu, mwanamke unaweza kukuta wanawake mwingine anakuja kwa sababu ya hela, tamani mali na vitu kama hivyo. Akiona kuna vizingiti vya kuchukua hizo mali, anatafuta kichochoro, anachochola, au sio bwana? So siku 4 kuanzia leo mkiniuliza hili swali mtakuwa mmeshapata kila jibu ambalo tunayo.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba sasa hivi Zuchu ni mnyonge sana kutokana na hii swala ambalo linaendelea kwamba Diamond anataka kuoa. Amepata mwenza wake. Inasemekana Zuchu hii hajaipokea kwa uzuri kidogo.
Nikwambie tu wazi ndugu yangu, Zuchu mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa kike sasa hivi wenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Yaani katika wasanii wenye hela nyingi Tanzania, ukizungumzia msanii mwenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Au sio bwana? Juzi tena juzi nimeshuhudia Zuchu anasaini mkataba na kampuni moja. Siwezi kukutajia ni kampuni gani, lakini nimeshuhudia akipokea malundo zaidi ya milioni 100 na kitu ambao ni advance payment. Au sio bwana? Huyo ni Zuchu. Kwa ni mtu ana mahela atakuwa na huzuni wa nini? Una mahela. Au sio bwana? Unakuwa na huzuni wa nini?
Na si penzi la Diamond.
Ah, ni maneno yenu mnataka kuzungumza kumuonesha na huzuni. Ila mimi naamini 100% Zuchu na Diamond wako vizuri, ni kama ni mtu na bosi wake au kama ni mtu na mizagamuo, ni mizagamuo inaendelea, kwa sababu hata jana nilikuwa kwa Diamond Platnumz nimemkuta Zuchu yuko pale, wako wanafanya mazoezi, gym na vitu kama hivyo. Unajua Diamond ana gym kwake, ni kuenjoy tu maisha.
Kwa hiyo mizagamuo inaendelea.
Wewe bila dhani kama mnataka kumsukumizia huzuni Zuchu, huzuni mnao nyie na maiki zenu. Zuchu yuko vizuri.
Okay, kupitia tetesi hizi lakini Mwijaku amesikika akisema kwamba binti
Mwijaku ni muongo. Kwanza jina la mke wa Diamond na ile jina alilolitaja ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Ni muongo, msimsikilize, ni muongo, mtafuta upepo, mtafuta kiki. Hajui chochote, sisi ndio tunajua. Siku 4 kutokea leo utamjua na mtajua kama yule ni muongo, hana akili.
Katika harakati za Harmonize kurudiana na Kajala, amesema kwamba yuko tayari kufanya kolabo hata na Rayvanny ili mradi tu kumlizisha Kajala, na amesema kwamba yule pale ni mtoto wake.
Kuhusu Kajala nimejibu kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Kajala hana ujanja. Pelekeni hii.
Kolabo vipi hiyo ya Rayvanny na Harmonize?
Itabidi amlipe Rayvanny na nili Harmonize, itabidi amlipe Rayvanny hela nyingi, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anafanya collab na wasanii kutoka Ufaransa, kutoka wakina Maluma, wakina Gims, wakina nani. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, kesho Rayvanny atakuwa na safiri kuelekea huko Visia sio Mabahama huko sio wapi huko Marekani huko.
Kwenda kushuti mavideo. Sasa huwezi kumfananisha na mtu ambaye ameweka bango Kinondoni au sio bana, na mtu anafanya kazi na Wamarekani au sio bana. Kwa Harmonize ili afanye kolabo na Rayvanny italazimika Harmonize alipe hela nyingi sana kwa Rayvanny ili aweze kubebwa. Sababu sasa hivi kama vile amezimika kwa kusema ukweli. Yeah.
Okay, tetesi nzito ambazo zilikuwa zimeshika kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu na Diamond Platnumz.
Yeah.
Je, ikija ikitokea Diamond Platnumz anaenda kumuoa mtu mwingine kabisa tofauti na Zuhura, hii imekaaje kwa upande wako?
Unafikiriaje kwa mfano Diamond akitaka kuoa wawili?
Anaoa yani
Akitaka kuoa wawili kwa sababu Diamond ni Muislamu na hapo Waislamu wapo. Bana, Waislamu wake wawili hawaruhusiwi. Sasa tuko na kijiji cha Waislamu hapa kinajua kama Diamond anaweza kaamua kuoa wawili kwa pamoja.
Wanne wanne. Baba Levo, ukipewa nafasi labda katika wawili umpe namba moja kati ya Zuchu na huyo mke ambaye tunamtarajia, nani utamshushia namba moja?
Sasa hiyo si Diamond mwenyewe ndugu yangu amependa wapi? Sasa yeye ndo anafanya mambo ya mizagamuo, yeye ndo anajua nani ambaye anamridhisha, nani ambaye anampa raha zaidi.
Pewa chance hiyo.
Kwa upande wangu mimi hilo siwezi kumuingilia. Nishakataa kumshauri tajiri, nimekataa mimi. Kwa maana kila siku Baba Levo unamshauri nini Diamond? Diamond ananzidi hela, ananzidi manyumba, na nyumba karibia 120. Umesikia nimekuambia amenunua kiwanja kingine Kawe. Kiwanja kimeunganisha barabara ya lami mpaka bichi. Au sio bwana? Afu eti nikae mimi ndo namshauri. Yeye ndo anatakiwa nishauri mimi umaskini unitoke niwe tajiri kama yeye. Au naogopa ndugu zangu? Umesikia kijiji cha Waislamu?
Kuelekea Insta story ya Diamond Platnumz ameonyesha huba zito ambalo anaonyeshwa na huyo mrembo ambaye tunatamani tumfahamu.
Yeah.
Je, huyu mrembo watu wanatamani, mara kwanza Zuchu alisema penzi la toto la Kizanzibari. Je, inahisi amekuwa ametokea wapi yani?
Mimi nadhani tumekubaliana kwamba baada ya siku 4 mtajua nini kinachoendelea kwa Diamond Platnumz. All in all, tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Baba Levo, tumalizie.
Nataka tuende tukagawe futari hapa.
Kijana wa Harmonize bwana ameachia ngoma inafanana jina na ya Rayvanny Rara, lakini ya kwake ndani ya sekunde chache kafikisha views zaidi ya 300,000.
Yeah. Yeah.
Lakini ya Rayvanny mpaka sasa hivi bado haijafikisha milioni. Una lipi la kusema hapo?
Nyimbo ngoma za wasanii wa Kirandage, kinachotokeaga ni kwamba huwa siku moja inafikisha viewers hata 1,100,000, alafu miaka 4 haifikishi milioni 3. Unashangaa. Labda ilifikisha siku kwa siku moja imefikisha viewers 1,100,000, alafu inakaa miaka 8 haijafikisha viewers. Sasa sisi hatuwezi kushindana mkupuo. Acha nikwambie kitu kimoja. Diamond ni brand kubwa, au sio bwana? Diamond Platnumz anafanya E44, ametumia zaidi ya milioni 500 kuandaa. Milioni 500 ndo hela ambazo wasanii wengine wanategemea wauze albamu zao, milioni 500. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa yule ni level nyingine tofauti kabisa. Tuache kufananisha Diamond na takataka zingine. That's enough.
Kidogo kidogo cha mwisho,
Baba Levo, naomba tumalizie.
Yeah.
picha ambayo inaonekana ya Marioo kujichubua ile, unaizungumziaje Baba Levo?
Yeah. Wamemwedit Marioo ni mweusi kama kitimba.
Haya.